Muda mrefu kidogo tumekuja hapa tarehe 23 kwa ajili ya maandalizi ya dabi. Kikubwa tulikuwa na kazi mbili. Moja ni kujaribu kutengeneza hamasa ya watu, wadau, mashabiki kuelekea mechi ya kesho. Lakini la pili ni kwa ajili ya matangazo moja kwa moja. Mimi nimekuja kwa kazi mbili. Kwanza kama producer wa hamasa na maandalizi ya awali, lakini pia commentator wa mechi. Kimsingi swali lako liliuliza maandalizi ni mazuri. Mpaka tumefika leo Jumamosi, mechi Jumapili, kwa asilimia 70 nimeshafanya maandalizi ya msingi namna ya kwenda kuitangaza hiyo mechi kwa maana ya situational analysis. Unajua inapochezwa Zanzibar ina mazingira tofauti na bara, uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa kuna utamaduni wake na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan na pia kuna mfungo wa Kwaresma. Kwa hiyo mazingira lazima yatofautiane na maana yake mechi ngapi zimechezwa katika mfumo kama huu, mechi ngapi zimechezwa Zanzibar, matokeo yanakuwaje, current form ya timu zote ikoje, wachezaji gani ni hatari, key players, ni wachezaji gani wana takwimu nzuri, ni wachezaji gani wenye historia katika hii dabi, historia ya makocha katika dabi wa timu zote mbili, wachezaji gani waliokuwepo katika dabi nyingi labda tano. Kuna vitu vya msingi ambavyo ni relevant, vinahusiana na mechi unaviandaa kwa uchache, si kwa wingi sana. Huwezi ukaja hapa na notes kubwa au faili kubwa lenye notes nyingi kwamba naenda kutangaza mechi kubwa. Mwisho wa siku hakuna nafasi ya kuzungumza vitu vingi. Nafasi iliyopo ni kidogo kwa ajili ya kuleta uhalisia na kutrace nyuma kidogo watu wajue kihistoria kwa kiasi, lakini burudani ya pale mpira ukiendelea na namna watu wanavyopiga nginja nginja za dabi ya Kariakoo ndo watu wanahitaji na wanataka burudani. Kwa hiyo niko tayari kwa mechi ambayo itakuwa ni nzuri, I hope, na uzuri na mechi itakuwa ni ngumu kama kawaida.
Na ugumu kiasi gani?
Unajua dabi ya Kariakoo haina mwenyewe na haitabiriki kwa lugha rahisi zaidi ya kimpira. Lakini mechi za namna hii zinahitaji wachezaji kuwa fiti kwa maana ya physically and mentally. Inaanza kuchezwa kichwani. Na mbaya zaidi mmoja amekuwa na mfululizo wa matokeo mabaya. Game 6 mfululizo Simba anapoteza mbele ya Yanga. Na wanafahamu kwamba wakipoteza itakuwa ni mechi ya 7 mfululizo, kitu ambacho ni kibaya zaidi kwao. Kwa Simba watahitaji kujaribu kupindua ule uteja ambao wamekuwa nao na ni mbaya kwao.
Ule uteja.
Lakini Yanga pia wanahitaji kushinda huu mchezo ili kuendeleza rekodi nzuri mbele ya Simba. Lakini pia kuna gap ya alama 5 kati ya timu hizi mbili na kila mtu amecheza mechi 10. Maana yake ni kwamba Yanga akishinda atakuwa na gap la alama 8 ambazo zitakuwa ni nyingi sana kwenye kufukuzia ubingwa kwa Simba Sports Club. Na Simba akishinda nataka atapunguza, atakuwa alama 2 na wote watakuwa na michezo 11. Kwa hiyo ile title race itakuwa ni tamu zaidi. Kwa mazingira kama hayo yanaofanya mchezo unakuwa ni mgumu, mchezo unatakiwa wachezaji waingie kwa tahadhari na tutegemee kuona bila shaka mchezo ambao utakuwa wazi sana, kwa sababu kila mtu anajua umuhimu wa kushinda mechi hii na umuhimu wa kupata matokeo, kuanzia wachezaji, makocha, viongozi mpaka mashabiki.
Walimu wote wanaingia kwenye dabi hii, kila mmoja akiwa ndo dabi yake ya kwanza kwenye ligi kuu ya NBC kwa upande wa Pedro pamoja na Steven Barker. Unaona mechi hii ikiamuliwa zaidi na mbinu za walimu hawa ama wachezaji binafsi, lakini pia wale ambao wazoefu wa hizi mechi, wakina Geye Oura, wakina Okello ni wachezaji wageni kwenye dabi ya Kariakoo.
Hapo kuna namna mbili, Zainab. Ya kwanza ni namna, unajua mwisho wa siku timu ya mpira tactical approach na game plan inafanywa na mwalimu. Mwalimu ana watu wengi wanaomsaidia. Kuna wale video analysts ambao kazi yao ni kujaribu kuangalia wapinzani wanachezaje, wapinzani wana uimara wapi, wana udhaifu wapi. Afu yeye ndo anatengeneza setup ya timu ili kujua anaingiaje. Kwa mfano labda Steve Barker akajua kwamba Yanga ni wazuri kwenye transition, kwa maana ya kushambulia pale ambapo wanakuwa wamepora mpira, wamefanya ball recovery, mnawashambulia, wanachukua mpira, wanafanya transition, wanaenda kuwafunga. Sasa kwa nyakati kama hizo ni lazima uhakikishe kwamba unaziba njia Ya transition wasije wakakufunga. Kwa hiyo tutaona maswali mengi ambayo walimu wanaulizana katika mbinu na ufundi ambazo wana inject kwenda kwa wachezaji. Lakini kwa wachezaji nao tutaona namna ambavyo watakuwa bora kwenye kutafsiri zile approach na game plan za walimu wa timu zote mbili. Na kitu kingine ambacho tunataraji kuona ni namna ambavyo wachezaji wale wapya wataingia katika dabi na wao watakuwa wameshaambiwa, wameambiwa kwamba mechi hii ina ujiko.
Andika rekodi.
Yaani mechi ambayo unaweza ukaokota hata kwa matajiri wale wanaopenda Simba na Yanga, hata kwa kukupa zawadi tu kwamba bwana weka vocha, kunywa soda, soda ya milioni 2, soda ya milioni 5, kunywa maji umetufurahisha.
Kota. Na kuna kiwanja hapa.
Ndio mechi ambazo zinahitaji kufanya vizuri, lakini bonus pia zinakuwa ni kubwa sana. Simba anaweka bonus, Yanga anaweka bonus. Kwa hiyo mkishinda mnakuwa mna neema kubwa. Kwa hiyo wachezaji pia wameambiwa bwana kwamba hii ndio mechi namba 1 kwa ubora, ndio mechi kubwa ambayo ukipoteza inaweza kukusumbua msimu mzima, hata mashabiki wakakasirika, na ndio mechi ambayo inaweza kukupa ustaa. Fikiria Depo anafunga goli labda zuri, manake sifa yake inakuwa ni kubwa. Okello anafunga goli labda, Anse Ura anafunga goli, Libasse Gueye anafunga goli kwa Chama, obvious amecheza mechi nyingi hizi, so kwake yeye ni jambo la kawaida. Kwa hiyo lazima wale wageni wameambiwa na wale wachezaji wa zamani kwamba hii ndo finest ya soka la Tanzania. So I hope itakuwa ni mechi nzuri ambayo itakuwa na ushindani mkubwa kwa makocha na wachezaji, na watakuwa na dabi nzuri ya Kariakoo.
Kocha gani ana mechi ngumu hapo? Huyo ambaye anakuja timu ikiwa imeshinda mara 6, huyo ambaye timu haijapata ushindi mara 6 kwenye
Wote wana mechi ngumu kwa sababu Pedro Gonçalves naye anahitaji kuendeleza rekodi za wenzao. Wameambia bwana, hao tumewashona mara 6. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kuwafunga na ndio ujiko wa kuwafunga Simba, lakini tutengeneze gap kwa sababu mwisho wa siku, mwisho wa msimu inaweza ikaamuliwa mechi ya dabi. Msimu uliopita bingwa amepatikana katika mechi ya mwisho ambayo ndio ilikuwa ya mwisho kabisa baada ya kuahirishwa danadana za hapa na pale. Kwa hiyo wanafahamu kwamba inaweza ikafika mahala Simba na Yanga ile mechi ndio kaamua nani awe bingwa. Sasa pressure ile watu wengi huwa hawapendi.